Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo naunguruma kutoka katika karakana ya utengenezaji wa locomotive ama vichwa vya treni ambayo inapatikana hapa mkoani Morogoro. Unaweza kuwa unajiuliza mtazamaji, ni kwamba karakana hii ilifunguliwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo Mei 14 mwaka 1982 akiwa ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, hapa nilipo tunashuhudia Watanzania tunakwenda kuandika historia. Ni utengenezaji, ukarabati wa vichwa 7 vya treni. Miongoni mwa vichwa hivyo ni pamoja na hiki ambacho wanashuhudia hivi sasa hapa. Wanaendelea na kazi ya kusuka nyaya, wanaita wiring. Mtazamaji, kazi inakwenda vizuri katika karakana yetu hii ya hapa mkoani Morogoro. Na napata nafasi ya kwenda kuzungumza na miongoni mwa wahusika ambao wanaosimamia mradi huu mzuri kabisa wa vichwa vya treni ambavyo vitakwenda kuongeza fursa ya uendeshaji katika suala zima la usafiri katika taifa letu la Tanzania. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana bwana. Kiongozi unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Dastan Mhina.
Dastan Muhina, wewe ni nani?
Mimi ni quality control, yani mkaguzi mkuu.
Mkaguzi mkuu. Safi kabisa. Mtazamaji, huyu ni mkaguzi mkuu. Sogea hapa karibu. Hebu tuambie, hii engine tunaiona ipo katika hatua gani?
Hii injini iko katika hatua ya utengenezaji wa kuweka wiring na kuweka injini, umeona, ambao hiyo hapo mnaiona hii mbele yetu ni namba 6 kati ya miongoni ya hizi injini namba ambazo ziko 7.
Ziko 7. Hii ni namba 6.
Hii namba 6 ambazo nyingine ziko hatua ya mbele zaidi, ikiwemo namba 1 ambayo inakaribia, yani sasa hivi imebakia point kidogo tu kumalizika ili itembee, yani iruhusiwe kuingia katika kufanyaji wa kazi, kuendeleza manufaa ya shirika.
Wow. Safi. Aha. Sasa na engine nyingine naona kuna engine nyingine inavutwa upande wa pili nyuma yetu pale, unaweza kuangalia pia mtazamaji ile pale. Ile engine vipi? Iko katika hatua gani ile?
Ile engine iko kwenye hatua ya tuseme ya karibu karibu na mwisho, kwa sababu mnaiona imeshapakwa rangi, imeshafanya wiring, bado baadhi ya vifaa vidogo vidogo ili iwashwe, lakini kwa sababu bado vifaa havijafika kutokana na usafiri kutoka nje.
Okay. Mtazamaji, tunakwenda kuzitembelea injini zote 7. Lakini miongoni mwa injini ambazo zipo katika hatua nzuri ni pamoja na hii namba 6 ambayo ipo katika hatua ya kufanyiwa wiring. Wanasuka nyaya, na ukiangalia pale nilipokuwa pale ndipo penye roho ya injini, unaweza kusema mawasiliano yote, mambo ya umeme pale, kuna shughuli iko pale, na tunasukia hapa hapa ndani Tanzania katika karakana yetu ambayo ipo mkoani Morogoro, karakana ambayo ilizinduliwa ama ilifunguliwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Beni Mwanantala, nipo hapa na mtaalamu, umesema bwana, ambaye ni wewe.
Dastan Mhina, quality control.
Hatari sana. Sasa hebu twende tukaone injini nyingine mzee, si ndio ile? Tukaitazama kwa uzuri eh? Mtazamaji, taarifa yetu ya habari bado inaendelea, na hapa tunachokishuhudia tunakwenda kuangalia injini namba 3. Ipo katika hatua gani tutaambiwa hapa mtazamaji. Ninaye hapa mhandisi, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa faida ya umma jitambulishe.
Mimi naitwa Mhandisi Gisbert Beatus Sambala, nipo na kampuni ya SMH Rail kutoka Malaysia ambayo imepewa nafasi ya kuzifufua hizi loko ambazo zilikuwa zimekufa. Kwa maana nyingine, kama SMH tunasema kwamba tunaweza kuongeza life ya locomotive iliyokuwa imekufa na tukaipa uwezo wa kuweza kufanya kazi tena miaka 40 nyingine au 30 mpaka 40 mingine.
Kwa hiyo hizi zitafanya kazi kwa muda wa miaka 40.
Ndio makadirio yake.
Ndio makadirio yake. Sasa ningependa kufahamu na mtazamaji angependa kufahamu, injini zetu hizi ama loko zetu hizi zina uwezo kuvuta mabehewa mangapi ya mizigo na abiria?
Ya mizigo kwenye level line mabehewa 5 ya mizigo, ya abiria inategemea, lakini inaweza kuvuta mpaka mabehewa 9.
Mabehewa 5 mizigo hiyo. Mpaka mabehewa 9 10.
Yeah, inaweza kuvuta ya.
Wow. Mtazamaji, hii ndio Tanzania mpya. Tunapiga hatua katika suala zima la miundombinu. Unaambiwa loko hizi injini moja ina uwezo kuvuta mabehewa 5 mpaka 6 ya mzigo, lakini 9 mpaka 10 ya abiria. Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa nina hamu ya kujua ile injini ambayo inatembea.
Twende tukaiwashe mojawapo basi. Nasikia kuna moja inatembea.
Sawa kabisa, kuna injini moja ambayo imeshafikia hatua ya mwisho, bado kufanya tu mambo madogo madogo ya kukamilisha ufungaji wa vitu vidogo vidogo ambavyo baada ya hapo tutairuhusu ianze kwenda kufanya kazi.
Ianze kufanya, lakini kwa muda ninatembea.
Inatembea na ninatembea na tumeweza kwenda nayo Kilosa, tukarudi, tumeenda nayo Ngerengere mara mbili, tumerudi.
Natamani tukaione. Wow.
Kwa hiyo sasa ipo kwenye marekebisho ya hatua za mwisho ili iweze kutoka kabisa kwenda kufanya kazi.
Mtazamaji, tunakwenda kupata fursa na sisi tukapande moja kati ya injini zile saba ambazo zimefufuliwa ndani ya karakana hii ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizindua mwaka 1982. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV. Mtazamaji, TRC Reli TV, kazi yetu kubwa sisi ni kukuonesha kile ambacho kinaendelea, na bado tupo katika karakana yetu ya reli hapa mkoani Morogoro. Kumbuka hii ni karakana maalum kwa ajili ya utengenezaji wa vichwa vya treni ama hospitali, unaweza ukasema hivyo. Na miongoni mwa injini zile saba ni pamoja na hii ipo katika hatua ya upakwaji wa rangi kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, ni maandalizi ya kupakwa rangi na inakwenda vizuri kwa kweli. Ni mradi mzuri ambao utakwenda kusaidia kurahisisha huduma za usafiri katika suala zima la uvutaji wa mizigo, lakini pia hata mabehewa ya abiria. Sasa mtazamaji, tuende nikupeleke taratibu tukakione moja kati ya kichwa ambacho tunaambiwa kinawaka na kinatembea. Twende tukaone mtazamaji, taratibu kabisa. Mambo bana, kwa mzee, mambo yanaendaje? Bwana, safi kabisa. Na imepigwa rangi ya TRC. Bwana, TRC. Naona hapo? Pigwa rangi ya TRC. Safi kabisa. Ah, inapendeza kweli kweli. Wow, sasa naingia ndani mtazamaji. Karibu bwana. Ah, kaka mkubwa. Mambo vipi mzee? Ndo driver mwenyewe? Ah. Okay. Tuonyeshe basi namna ambavyo unaweza kutuashia na tuanze safari yetu bwana.
Tunaanza kuweka hizi betri on.
Ah, hapo unaweka nini hiki?
Betri on.
Betri. Ah, betri za kwenye engine.
Za kwenye engine.
Twende. Pap. Bwana we.
Afu tunawasha circuit.
Du. Bwana we. Sikia mambo hayo.
Tunakuja hapa, tunapiga hii tunabonyeza alarm kwa ajili ya kumwalati mtu yoyote.
Ngoja kwanza, geukia huku kwanza huku. Hiyo alamu inamaanisha nini?
Hii ni kumwalati kama kuna mtu kwenye engine.
Ah, yuko chini labda injini, amelala bahati mbaya au okay.
Labda yuko chini au kwenye au anafanya kazi.
Kwamba sasa chuma kinataka kutembea. Okay.
Naam.
Safi sana. Baada ya hapo
Baada ya hapo tunawasha.
unawasha chombo kwa hewa.
Ishakubali. Hapa imekubali.
Ehe.
Baada ya hapo sasa tunaweka hii switch run.
Ndio. Okay. Ehe.
Kwa ajili ya kutembea sasa, kutembeza engine yetu.
Aha. Sasa kuna watu hapa wanataka kushuhudia. Eh bana, tunaingia tuingieni. Tunaye tushuhudie haya mambo bwana. Tunaingia tuingie bwana tukashuhudia haya mambo hayo. Ehe. Haya bwana, turuhusie mambo yetu sasa tuone.
Sasa hapa hii hapa ni
Mmeshaingia wote, ngoja ngoja. Ingieni wote jamani, kisha mmeingia wote. Tunakwenda kushuhudia haya mambo.
wengine watasimama pembeni.
Ehe. Sawa sawa.
Hii ni loco brake.
Hii ni loko.
Brake.
Ah, hii ndio breki.
Hii ndo brake ya loco peke yake. Lakini tukiwa na mabehewa tunatumia hii.
Nyekundu. Okay, ndio ina nguvu hiyo manake.
Ikiwa na mabehewa. Hii ikiwa na mabehewa.
Ikiwa na mabewa. Ngoja kwanza, hii nyeusi ni breki ya injini peke yake.
Lakini hii hapa ya engine peke yake ikiwa haijafunga mabehewa.
Lakini hii nyekundu
Kama tumefunga mabehewa.
kama mfunga mabewa. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa unacheza na wapi na wapi unapocheza?
Ni hapa kwenye power na kwenye reverse.
Hapo ndo unatembea. Ah, hapo unaenda mbele. Hii unaenda mbele.
Hii hapa hii ndio unaenda mbele.
Mbele, alafu reverse
Hii hapa unaweka power kama gia.
power, alafu
Unaona?
hiyo ndo mbele, reverse ndo hii.
Hii hapa.
Ah, okay. Hii power.
Hii power.
Okay.
Kwenye gari tunaita gia.
Ah, kwamba kama umebeba mzigo mzito unaweka gia fulani.
Au kama kuna mlima au kuna nini lazima uongeze hapa.
Eh Bana, umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Claver Agustino.
Nani?
Claver Agustino.
Agustino. Wajina wewe na mpiga picha wetu hapa kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Hebu Agustino niambie,
Sawa sawa. Naam bwana.
mradi kama huu unauonaje wewe kwa mustakabali wa shirika letu la reli?
Ni mradi mzuri.
Ndio.
Ni mradi mzuri, ni mradi mkubwa.
Mambo haya sawa. Ehe. Tunafanyaje hapo sasa kinachofuata?
Hapa tunataka tufanye shunting.
Shunting. Shunting ni nini? Unaweza kumsaidia pia mtazamaji? Shunting.
Shunting Kiswahili wanasema sogeza mabehewa labda au kusogeza au kupanga.
Kusogeza bewa, kupanga au kupanga. Kwa hapo sasa unataka kusogeza injini nyuma, sio?
Hii nataka kusogeza engine, nataka kuachanisha pale na engine za nyuma.
Kwa unarudi nyuma kidogo ya kuibia. Twende kazi. Hapana shaka mtazamaji, hii ni hatua kubwa sana kwa shirika la reli Tanzania TRC kuweza kufufua vichwa hivi saba vya treni, ambapo tunaambiwa kichwa hiki kinaitwa 64U01. Nimepatia pata shaka eh? Ndivyo ambavyo kinaitwa hivyo. Lakini kuna wafanyakazi ambao wameshuhudia kazi hii ya ufufuaji wa vichwa vya treni hapa katika karakana yetu ya Morogoro. Imewajengea uzoefu gani? Unajua kuna kujifunza mtazamaji, lakini kumewajengea uzoefu gani? Ninaye hapa mmoja wapo. Karibu sana bwana. Kiongozi unaitwa nani bwana?
Kwa jina anaitwa Mikidadi Yahaya, niko ofisi ya mipango na uzalishaji pale.
Wewe kama nani?
Mimi kama ofisi ya mipango na uzalishaji, kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuamua kuihuisha na kuinyanyua reli kwa maono aliyoyaona, kwa kweli tunamshukuru sana. Na pili, nipende kushukuru tu kwa uzoefu tuliopata, kwa sababu vichwa hivi vilikuwa vimekufa kabisa kama unavyoona kule. Vilikuwa vimekufa, vimefufuliwa hapa, hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho, kichwa hichi kinakabidhiwa. Kwa kweli tunashukuru, tumepata uzoefu wa kutosha. Kwa kweli ni historia tumetengeneza katika nchi yetu na karakana yetu ya Morogoro.
Asante sana.
Naam, tunashukuru.
Nakushukuru sana. Mwingine?
Actually kwanza nimshukuru ndugu Rais kwa kutuwezesha kuplani utengenezaji hivi vichwa vya treni ambavyo kwa mtazamo wa baadaye utatusaidia sisi katika uzalishaji na kuendesha shughuli zetu za reli katika kuvuta mizigo, kuvuta mabehewa ya abiria na kufanya shughuli nyingine ambazo tutazifanya katika yadi yetu, aidha Moshi au Mpanda.
Abiria sawa. Asante sana.
Mimi naitwa Selemani Fikiri. Nipo katika kitengo cha mipango na uzalishaji cha karakana hii ya Morogoro.
Ndio. Unazungumziaje kiki kilichofanyika wewe kama pia mfanyakazi wa hapa?
Ni mradi ambao unatuinua Watanzania pia. Pongezi ziende kwa Mheshimiwa Rais na awamu ya tano kwa kuweza kufufua vichwa hivi. Vilishakufa miaka mingi sana, vishakuwa vimetupwa. Katuwezesha vimerudi tena barabarani, vichwa saba hivi vikiisha vitarahisisha miundombinu ya usafirishaji kwa abiria na mizigo.
Asante sana. Mtazamaji wa TRC Reli TV, tumewasikiliza wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania TRC hapa katika karakana yetu ya Morogoro na namna ambavyo tumeweza kushuhudia kwa macho yetu mradi unavyokwenda vizuri, na tumeshuhudia kichwa cha kwanza kabisa kikitembea. Mtazamaji, hebu fikiria, kilikuwa kibovu kabisa, kimekufa, lakini wamekifufua na hatimaye kinatembea. Hakika serikali inahitaji pongezi kwa kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa vichwa hivi. Mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro katika karakana yetu ya reli, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.